Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi wa kijana Lucas Baraka, miaka 20, Muha, mkazi wa Goziba, ambaye alikuwa anajishughulisha na shughuli za upakuzi wa dagaa pale Mwaloni, ambaye siku ya tarehe 12 mwezi huu mwili wake ulionekana ukiwa unaelea kwenye ziwa Victoria eneo la Goziba. Wavuvi waliona mwili huo na baadaye waliufikisha nchi kavu, ambapo uchunguzi sasa unaendelea wa kubaini kifo cha mwananchi huyo. Aidha, Jeshi la Polisi litafanya uchunguzi wa kina kwa kushirikiana na taasisi nyingine, na tunatoa wito sasa kwa wananchi kwa Jeshi la Polisi litachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, lakini pia mwananchi yoyote anaye mwenye taarifa zozote basi asisite kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera ili tuweze kufikia kwenye uchunguzi sahihi ambao utasaidia vyombo vya haki kufikia maamuzi ya haki. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa kisiwa cha Goziba wawe watulivu kwa kipindi hichi cha uchunguzi huo na shughuli nyingine ziendelee kama kawaida.
Chanzo ni kipi ambacho kilisababisha wananchi pamoja na familia ya marehemu kuhususia mwili baada ya kufikisha pale kituo cha polisi?
Ni kwamba baadhi ya wananchi wanahofia kwamba mtu yule ameuliwa na haikuwa kifo cha kuzama kwenye ziwa.
Ni kweli awali alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwenye kituo hicho cha Goziba?
Ni suala la kiuchunguzi ili tuweze kujua sasa kwa muda ambao yeye alikutwa amefariki, ni kipindi hicho hicho alikuwa kituoni au aliachiwa siku za nyuma.
Kuna mahusiano yoyote ambayo yapo baina ya OCS wa kile kituo na hili tukio?
Nimesema ni suala la kiuchunguzi, ni suala la kiuchunguzi, tunafanya uchunguzi. Tunajua kule wananchi wanaongea mengi, lakini uchunguzi ndio ambao utatuweka kwenye position sahihi ya kuweza kusema sasa nani amehusika na tukio hilo.
Kamanda, kwa nini uchunguzi labda? Kwa nini uchunguzi? Kwa sababu huyu mtu amekutwa majini na amekufa leo, nimekuta na majeraha, kwa sababu anadai kwamba amepigwa risasi. Kwa nini uchunguzi?
Ni sahihi, uchunguzi ndio unaopelekea vyombo vya haki kutoa maamuzi sahihi. Kwa mfano, kama kwenye maelezo yako hapo umesema kwamba inaonekana mtu huyo amepigwa risasi, lakini wachunguzi wakifanya uchunguzi wao wa kina, na bahati nzuri tumetoa wachunguzi kwenye maeneo ya mbali waje wafanye uchunguzi huo, watatuambia kama kweli kuna jeraha la risasi au la.
Mnamshikilia OCS wa kituo kwa tuhuma zaidi au ikoje? Kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuhusika katika tukio hilo la mtu huyo kufa.
Na Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera litahakikisha wale wote waliohusika bila kujalisha kama ni mtu wa jeshi la polisi au ni mwananchi gani, kama amehusika basi taratibu za kisheria zitachukuliwa ili haki iweze kutendeka.
Waliwahi kuchimba kaburi wakatoa 40,000. Walipochimba kaburi wakaanza wakanitafuta wakanilazimisha eti mimi tumziki. Mimi nilikataa na wananchi wakakataa.
Kwa nini?
Ili huo mwili walikuwa wanataka kuharakisha kunanili ili wauzike wao hao.
Ulihoji kwa nini wanakulazimisha?
Walikuwa wananilazimisha eti mimi wazike huo mwili.
Ni kweli alikuwa anashikiliwa na jeshi la polisi?
Ndio.
Walianza kumshikilia tangu lini kwa taarifa ulizokuwa nazo na kama ulienda tueleze.
Unaona, mimi babangu Ile Jumapili mimi nilisikia kwamba alikamatwa akawekwa sero. Sasa walikamatwa wawili wakawaweka kwenye pingu moja. Walipowafikisha kituoni wakatoa pingu moja akakimbia. Alipokimbia yeye akabaki. Alipobaki endelea kumtesa mpaka wakamuua.
Ina maana polisi unasema kwamba ndo walimuua.
Ndiyo.